Kumjali kila mtu, kuwa na ushirikiano katika set. Maana unajua set ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo ushirikiano kwenye set ndio jambo la msingi.
Okay.
Yeah.
Sasa mzee umedumu mzee wangu.
Hey, mimi kitambo.
Kitambo sana.
Umeona eh? Ndio hivyo shehe.
Kuna siri gani bro?
Siri ya nini tena? Si nishakwambia. Adabu, kuwa kusikilizana katika set.
Okay.
Hivi nikikuuliza swali moja sio utanijibu vipi? Kuna jina ambalo ushakutumia ambalo ni Robert. Unakumbuka ilikuwa ni filamu gani?
Dr. Robert. Sasa si ushasema Dr. Robert? Ah, ilikuwa ni bane. Bane. Ile movie inaitwa Sabrina.
Safi. Tukicheki ni muda mrefu sana umepita mpaka sasa bado upo kwenye tasnia na kila kukicha tunaona kuna vitu vipi ambavyo mimi kwa upande wangu sikutegemea kuviona. Inakuwa kama surprise fulani hivi. Nini siri ya mafanikio ama siri gani ambayo imejificha kwa Kobisi kubadilika badilika kila siku?
Kiukweli ili uwe mwigizaji mzuri, sawa, lazima uwe unaweza kubadilika, kwa sababu ili uwe mwigizaji upewe role ambayo kila mtu atasema yes. Leo umecheza mshua, basi tukuone ukiwa mshua. Kesho umepewa msela, basi tukuone ukiwa msela. Kwa zile ndio zinamfanya mwigizaji aonekane yule ndio mwigizaji bora. Kwa hiyo sijipangii, ila napoletewa kazi, bwana, mswada wako unasema leo utacheza kuwa kama Kobisi. Kwa ni director ananijenga mimi, Kobisi wake aliyemtaka. Leo umesema Dr. Robert, director alitaka niwe vile Dr. Robert na story na inavyo. Kwa ndio maana ukawa mwigizaji mzuri, uweze kubadilika kutokana na character unazopewa.
Ishatokea ukafeli husika fulani kwamba ukasema bwana hapana, husika usiuweze?
Haijatokea bado, na ikitokea nikiona kwamba hii ina kikwazo kwangu, ina makwaro kwaro, huwa nakataa. Lakini mpaka sasa haijatokea kwa sababu character zinazokuja zote ni za kawaida. Unaweza nikaambia bwana, sasa hii character uwe shoga kidogo, laza hiyo kidogo inatia ukakasi. Sawa, inatia ukakasi kwa sisi watu weusi, au sio bwana? Na hususan sisi wa Tanzania, ile character kidogo ni ngumu, sawa. Lakini hizi nyingine zote brother, unatembea nazo tu.
Haya mabadiliko unayaonaje ya Bongo Movie? Maana vijana sasa hivi kama amekuja moto.
New kama ni lazima, kwa sababu hata sisi tulikuwa new kama, sio? Tuliwakuta watu, tukaja sisi tukapokelewa kutokana na uwezo wetu, tunakwenda wanakuja nyingi. Ili industry ikue ni lazima kuwe na watu wapya. Hivyo kweli ndugu yangu, tucheze sisi tu au ongecheza kina mzee Majuto tu, sasa inakuwaje? Leo Msondo iko wapi?
Haonekani.
Tuzungumze kweli, Msondo Music Band iko wapi? Kwa sababu wakina Ngurumo walibaki kama wao bila kuzalisha vijana wengine wapya ambao wangeweza kusimama nao mapema. Sasa matokeo yake wale wazee wote wameondoka, wanapata kazi ngumu kusimamisha vijana wapya ili kurudisha Msondo pale ilipokuwa. Kwa hata sisi ina maana kwamba tusingekuwa na mwendo wa kupokezana vijiti brother, tusingekuwepo.
Sawa. Lakini kumekuwa na maneno mengi sasa hivi kwamba waigizaji wa zamani hawana mafanikio makubwa tofauti na hawa vijana wa sasa, kwamba vijana wa sasa wanamiliki ndinga kali.
Inawezekana kwa sababu unapokaa na producer au sio bwana, yeye ndio yani mna mabishano pale, mimi nataka kiasi hiki, mimi nataka kiasi hiki. Kwa hiyo ukiona mpaka mtu amefanya kazi ya mtu, ina maana makubaliano yamekwenda vizuri. Hivyo vingine mimi nasema ni mbwembwe tu, kwa sababu hata gari mbona ninayo na mimi nimeanza kuendesha gari sio leo wala jana, gari ya kujivunia. Baada ya gari kuna maendeleo gani makubwa ambayo unaweza kuyafanya?
Lakini wewe unaonaje hizi tambo za kina Clamvevo kwamba wao ndio wameshikilia game ya Bongo Movie?
Au ni majigambo brother, au ni majigambo tu, au sio bwana? Mwisho wa siku tukae basi kwenye jumba la sinema tukuone kila siku, au sio bwana? Unajigamba afu uonekane eh? Unajigamba kuna mtu anayekuzungumza. Naingia klini brother.
Jigambe, watu wanakuona. Jigambe, watu waone kitu gani unakifanya, sio kuvaa suti tu shekhe.
Kwa hiyo Clam anajigamba tu.
Watu wanajigamba tu brother. Tuacheni majigambo tu.
Uliona ile kauli ya Clam Vevo kwamba anamiliki nadhani bilioni 2
Bilioni 2
kwa ajili ya kazi hii? Safi.
Lakini kauli hiyo unaichukuliaje?
Mungu amsimamie. Kujisema kwamba anamiliki bilioni 2. Mungu amsimamie brother. Hii, kama tumefika huko. Safi sana. Kama mtu ana bilioni 2 kwa ajili ya filamu tu.
Kuigiza sini.
Si nakwambia sini tu hizi. Kaka sio kazi ndogo. Sasa sijui project ilikuwa ina budget ya shilingi ngapi alafu na yeye akalipwa shilingi ngapi. Kwa hiyo sijui.
Unazungumzaje usiku wa tuzo za filamu Tanzania? Nadhani tunamalizia mwaka lakini tuzo zinakwenda kutolewa.
Huu ni msimu wa tatu. Msimu wa kwanza nilikuwa Mbeya. Niliangalia vijana wanachukua tuzo. Msimu wa pili nikashiriki. Sikupata tuzo lakini series ambayo niliingia nayo nilipata tuzo. Na baba yetu Mzee Kikala akawa ndio mwigizaji bora wa kiume. Kwa hiyo na msimu huu umekwenda ni msimu wa tatu. Kuna vijana wamechukua tuzo waliorudia msimu uliopita na msimu huu wamechukua. Ni mwendelezo mzuri. Ila tu tupunguze chupli chupli ili tuzo zidumu.
Kwa upande wako, labda nikuulize kitu kimoja, ulikuwa katika category yote?
Msimu huu? Msimu huu hapana, sikushiriki.
Huenda sababu ni zipi labda? Maana unafanya vizuri.
Tuzo inategemea na kazi ambayo zinazoingia. Mimi nadhani katika msimu huu sikuwa na kazi ambayo inaweza kuingia kwenye tuzo. Yeah.
Kwa nini hujafanya kazi msimu?
Sio kwa nini nafanya, yani kwamba niko kwenye kazi ambayo labda itaingia mwakani.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna waigizaji wengine bwana, unakuta muigizaji sawa alifanya vizuri zamani, lakini kuna muda alienda akajichanganya na mambo ambayo yamepelekea kiwango chake kushuka. Kwa nini waigizaji wengine wanaingia kwenye mambo ambayo yanawaharibia CV zao, yanaharibia tasnia? Shida huwa iko wapi?
Kukosa msimamo tu akili zake. Bana, ukiwa msanii lazima uchunge na nyendo zako pia. Sawa. Kwa hiyo kama mtu anakingiuka na kwenda kufanya vitu vingine ambavyo vinamtoa kwenye reli, ni kumwombea Mungu arudi. Lakini kiukweli sifurahishwi. Anaharibu karia yake.
Bana, tunazidi kuona tasnia ya muziki wa Bongo Flava kila siku pia inachangamka kwa ukubwa wake. Lakini pia inasadikika kwamba wingi wa machawa unaongeza nafasi ya game kuchangamka. Vipi kwa upande wa Bongo Movie? Hamjafikiria hivyo kuwa na machawa Bongo Movie?
Bongo Movie kuwa na machawa? Kuwa na chawa kwenye nini? Yaani mwigizaji awe na chawa?
Yaani awe na chawa yani. Unajua hata mwenyewe ukiwa na chawa wako kakupambiza kidogo mara
Inawezekana kwamba mtu ana chawa lakini hajitangazi kihivyo. Kwa sababu katika fani yoyote ukiwa kidogo labda una kamwendo kuliko mtu mwingine, kuna washikaji watakuzunguka. Au sababu wanakusupport, watakuja nyumbani asubuhi, mtakaa, mtapiga story. Oya, ndio wapo.
Na unazungumziaje uwepo wa machawa?
Wawe kwa mlengo mzuri. Sawa. Wakiwa machawa wakiwa katika mlengo mzuri, fine, lakini sio machawa wawe kwa ajili ya kukubomoa au kukufyonza basi mpaka damu yenyewe yote ikaisha she. Si unapoteza, ndio tunarudi kule kule. Huyo mwigizaji au awe msanii anapotea kwa sababu anafyonzwa sana, hatimaye kesho kutwa anakuwa na kitu basi anaanguka anakufa.
Nataka tubaki hapo kidogo kwenye muziki kwa sababu naamini hata wewe pia ni miongoni mwa watu ambao mnafuatilia kwa namna moja ama nyingine. Ushawahi kukutana na chawa gani ambaye ukaona kabisa kwamba it's too much, yani kwamba anasifia mpaka akakuboa?
Kwanza mimi sitaki kusifiwa.
Karibu yani.
Brother, mimi sitaki kusifiwa. Mimi maisha yangu Sasa shauri yao bwana, bla, unataka kunigombanisha nao, mimi achana nao bwana.
Ambao wako mjini.
Wacha endelee na maisha yao kwa sababu wengine wako hivyo ndio maisha yao, kwamba wamezoea kusifiwa mtu apate chochote kitu, lakini mwache endelee kama ndio ameamua kuwa ndio lifestyle yake, mwache endelee nayo. Madam kwamba wenyewe wanasema ana push, basi mwache push brother.
Neno la mwisho kwa waigizaji ambao wamekuja kushiriki tuzo hizi.
Kibongo bongo tuzo ni kitu tu, yani kibongo tuzo ni kitu, sio kitoka pale ndani kwa sababu umepata tuzo, ukija huko nje utakuwa mtu fulani.
Bongo bongo
Brother, niamini usiamini, Utachukua tuzo, ukija nje huku ndo kwanza maproducer atakukimbia.
Na inasababishwa na nini kitu kama hicho?
Sote tunaogopa. Yaani nikichukua tuzo mimi nitakuwa manyota. Sasa ina maana hata mchele inabidi uongezeke. Sasa watu maproducer wanakula kona kwamba huyo kachukua tuzo star wewe bwana. Kwa hiyo ndio ujue ukichukua tuzo yako, ukichukua nenda katia kabatini, rudi kama kawaida yako, piga mzigo wako.
Kwa hiyo ina maana kwamba
Usijipandishe kwa manyota sana. Kazi za kibongo zinakukimbia.
Kwa hii ina maana kwamba wale ambao wanakosa tuzo, ina maana kwamba kila siku anakubali kucheza filamu kwa bei za kawaida.
Sasa kwani filamu yenyewe ina bei ya kihivyo? Filamu bado haijawa na bei ya kihivyo. Siku ikiwa ina bei ya kihivyo utamu kama logo. Vishanga vashaija. Filamu bado. Filamu kiukweli bado haijawa pale sisi tunapohitaji.
Haina pesa.
Tuna pesa ambao lakini haijawa vile sisi tunavyohitaji.
Sasa tufanyeje ili filamu ifike sehemu ambako?
Ndio kazi ya bodi ya filamu shekhe. Itengeneze misingi. Sawa bwana, kishatengeneza misingi tuwe na sera, waje wawekezaji. Maisha yaendelee.
Shukrani sana bana.
Asante.
Shukrani sana bana.